Hebu niambie kwanza, ni changamoto gani ambazo ulishagawahi kuzipata tokea uanze masuala ya ushonaji?
Kuna changamoto ya kwanza, yani sitowahi kuisahau hiyo changamoto hadi sasa hivi iko kwenye kichwa changu. Kuna mama moja nilimshoneaga nguo ikakuwa imemwenea, kila mtu akimwambia TV yako sawa, lakini alivyofika nyumbani mtoto wake akamwambia nguo imeharibika. Na ndio siku nyingi ilikuwa changamoto ya kwanza mimi na yeye kutokuelewana.
Basi wacha tufanye kwanza umbea kidogo kuhusiana na fundi cherehani huyu. Inabidi kwanza tumpate kwanza. Oya ndugu, hapa tunakuja kufanya umbea hapa. Tuone kweli je, hao mafundi woga. Inakuwaje? Ah, mambo yanaenda. Ah, sorry bana. Umegonga mlango vipi, ulifikiri polisi hapo? Mambo yanakuwaje lakini?
Ndugu yangu, mbona vitu vya ajabu?
Eh? Njoo basi kwanza, samahani lakini. Mbona ogopa ogopa?
Bwana, mimi nashangaa vitu vingi hapo, vya vipi?
Uona kesi au?
Hamna, mimi umenistua tu jamaa.
Eh?
Umenistua.
Nimekushtua lakini hakuna lolote lile baya. Inakuwaje lakini?
Asante sana.
Maisha yanaenda.
Namshukuru Mungu.
Kweli eh?
Yeah.
Sawa basi, nimependelea tuje kuongea kidogo. Ningesogea kidogo kakaangu hapa.
Jamaa wa ajabu sana.
Eh?
Wa ajabu sana.
Wajabu, naona umewaka kwanza. Umependeza.
Mungu ana bless yani.
Mungu ana bless eh?
Yeah.
Basi nitapendelea tuweze kuongea mawili matatu. Kwanza familia hapa ndani inaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tuko salama.
Kweli eh?
Yes.
Nzuri sana. Ya habari za saa hizi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa BG Online TV, Nicholas OG, nimeamua kumtoa kijana Chemba hapa kwa sababu pale ambapo nimeweza kumkutanisha vipi, nimeamua nije kuongelea naye sehemu nyingine tofauti kidogo kwa sababu ya kelele ambayo ilikuwa inatokea pale kwa ndani, au sio? Habari za saa hizi bro?
Salama brother, vipi hali?
Fresh, mambo yanaenda mzima lakini.
Got you bro. God ana bless sana. Yes.
Kabla ya yote ningependelea tuweze kufahamu jina lako.
Ya, kwa majina naitwa Amisi. Amisi kabisa ndio jina langu linalojulikana Bowling Green. So na kambini Nyarugusu walikuwa wananiitaga Samoa OG. So ndio jina ambalo linalojulikana hata Facebook nini utaandika Samoa OG utanipata.
Vipi, ulijisikiaje pale ambapo ulihisi mlango mtu anagonga pale bila kuwa hata na taarifa, bila kuwa hata na appointment yoyote, unajisikia tu mtu anagonga na baadaye kuja kufungua na kuja kukuta kamera lipo mbele yako? Vipi, ulijisikiaje?
So mimi naweza kusema kwamba nilistuka tu kwa sababu lakini nimeshakuzoea brother yangu. So nilikuwa sijui hata kitu chochote, na umegonga ndio wameshagonga sana. Acha kwanza nikamwangalia sijui ni nani. So najua ndo hivyo tu brother, nikaona brother, mbona makamera mengi sijui shida ni nini. Yeah.
Okay, poa sana. Nimeamua kuja kukutanana na wewe ili niweze kuja kuongea na wewe mawili matatu, sawa? Na yote haya yanasababishwa kwamba ukiniona nimeweza kufikia, ukiona nimemfikia mtu fulani, basi ujua kwamba kuna jambo kwa huyo mtu. Ehe, sawa? Kabla ya yote kabisa ningependelea nifahamu Asamoah au Amisi, una muda gani hapa Marekani?
Yeah. Kwa haraka haraka hapa. So mimi hivi kwa sasa Marekani na miezi 9 hivi ama 8.
Miezi 9 za 8. Na ulitokea kwenye kambi gani?
Ya, nimetoka kambi ya Nyarugusu, Tanzania hapo ya.
Kwa miezi 9 aiza miezi 8 hapa, aiza tuseme tu miezi 9 hapa Marekani. Na leo hii jina lako limeenda viral sana bana. Jina lako lipo kwenye kichwa cha habari. Sawa? Na nimesema ya kwamba ukiniona nimekutafuta basi ujue kuna sababu ya mimi kutafuta. Au sio? Nimeweza kukutanana na baadhi ya picha na video clip mtandaoni zikionesha namna gani unafanya kazi ya ushonaji. Sawa? Na hapo hapo nikasema kwamba hapa pana jambo, kwa sababu huyu labda ni mmoja kati ya mtu anayehusika kuwapendezesha na kuweza kuang'arisha mama zetu na dada zetu wanaopatikana hapa Marekani. Sawa? Okay, kabla ya yote kabisa ningependelea kufahamu hii kazi ya ushonaji una muda gani?
Kwa muda wa kazi ya ushonaji kutoka nianze kujifunza ama
Ya toka uanze kujifunza.
So sasa hivi na miaka 10 kwenye hii kazi. Hivi naanza kuingia miaka 11, najua ikipita huu mwaka nakuwa na miaka 11 kwenye kazi.
Kweli eh? Okay, vizuri sana. Na kazi yako hiyo uliweza kuianzia pale Nyarugusu au?
Ya, nilianzia Nyarugusu kabisa. Ya, ndo nilianzia. Hadi sasa hivi napambana nayo.
Asante sana. Ningependelea uweze kuniambia nani aliyekuwa mwalimu wako aidha aliyekushawishi kuweza kujifunza kazi hiyo ya ushonaji.
Ya, mimi naweza kusema kwanza kabla ya kuanza kushona Tulikuwa tupo na atelier tu kubwa tu. Shangazi yangu alikuwa ameshakuwa na atelier ilikuwa mwaka wa 2009 hivi. Alikuwa ameshakuwa na atelier kubwa pale den. So mimi nilikuwa nalala mwa atelier tu, naenda kulala mwa atelier hivyo na hivyo. So ikabidi mimi ni nani nianze na mimi, so mbona naweza kushona. So nikaanza penda ile kazi ya kushona. Sasa mafundi walikuwa mle walikuwa hataki mimi nijue hiyo kazi. Ikabidi nikavitoa kwenye kichwa changu tu, nikasema basi ya.
Vizuri sana. Okay, ningependelea niweze sasa kufahamu mwalimu wako kabisa aloweza kukufundisha masuala ya ushonaji alikuwa nani?
Ya mwalimu wangu alikuwa ni Matias au Kilozo, ndio zaidi sana namuitaga kambini, wanamuita Kilozo jina lake, lakini halali Matias.
Matias. Kwa watu ambao labda ungewatafsiria kidogo kuhusiana na huyo Matias, upana wake, yani Matias, yani kwa wale wangependelea kumfahamu vizuri sana aliyemsababisha hadi leo hii Hamisi anakuwa kama Hamisi. Matias kabisa, Matias, kwa wale watu labda wangependelea kumfahamu kiundani.
Kiundani Matias naweza kusema ni mtu yuko fresh sana na ni mtu ambaye sitomsahau. So naweza kusema hadi sasa hivi kama atakuwa ananisikia kwenye kamera hii atajua eti kuna jembe pale inayopiga kazi sana. Kwa hiyo mimi namkubali sana Matias, ni mwalimu wangu mzuri, au Kilozo zaidi sana wanamuitaga Kilozo. So kwa sasa yupo Kigoma.
Anapatikana wapi kwanza? Kigoma.
Ya, ashakuwa makazi yake iko Kigoma. Labda wengine wasiomfahamu vizuri unaweza kusema Matias mtoto wa Maprinyote zaidi sana, ndio watu wengi wanaweza kumjua mtoto wa Maprinyote.
Oh, mtoto wa mzee Maprinyote. Yaani umenikumbusha mbali sana kuhusiana na mzee Maprinyote kwa sababu natumaini nilikuwepo pale kwenye msiba wa mzee Maprinyote. Sijui kama kipindi hicho Maprinyote anafariki, ulikuwepo wapi wewe kama wewe?
Ya, mimi wakati huo nilikuwa hapo Dar es Salaam, nilivyosikia hiyo habari tukakuwa tumerudi wote na mtoto wake, tukakaa pale, mzee hadi alifariki fariki, sisi tuko pale. Ya, kundi nzima kabisa, sababu tulikuwa tunaitwa Konde Gang. So
Vizuri sana. Hivi unakumbuka kipindi mzee Maprinyote anafariki?
yeah.
Pale msibani walitangaza mzee alifariki ni miaka mingapi?
Ya, pale nikikumbuka vizuri kabisa kwa haraka haraka, nikikumbuka vizuri mzee alikuwa na miaka 150.
150.
Ya, miaka 150.
Maana kwamba tokea kambi ya wakimbizi ianzishwe ya Nyarugusu hadi kufika leo hii hakuna mtu ambaye ameishi na kufa na miaka ya kutosha sana kama vile mzee Maprinyote. Alifariki na miaka 150. Nakumbuka kabla hajafariki mzee Maprinyote aliwahi kuongea neno fulani pale alipoweza kuulizwa kwamba hivi Kongo ilipata uhuru ukiwa na miaka mingapi? Alisema kwamba Kongo ilipata uhuru nikiwa na miaka 90. Ila hatukujua na hatukuweza kuamini, labda ni vile vituko alivyokuwa navyo mzee wetu yule. Okay, tuachane na hivyo. Okay, tunaendelea kwenye swala hili la ushonaji. Mwalimu wako ambaye aliweza kukufunza masuala ya ushonaji, ulichukua muda gani eza kujifunza masuala ya ushonaji? Kulikuchukua miezi mingapi, eza miaka mingapi, eza wiki ngapi ili uweze kuja kujua vizuri?
So hata mimi kwanza nilipataga changamoto sana kwenye hiyo kazi. So unaweza iona ni kazi ya kidogo sana, lakini ina changamoto yake kidogo. Kuna wakati hata mimi niliwahi ku give up, nikasema hai kazi siwezi kaijua. Lakini hiyo kazi nilifanya kwa miezi 6, nilikuwa nishajua kabisa vizuri. Hadi kwanza cha kwanza aliniachaga ofisi, akakuwa ameenda Dar es Salaam, akaniachaga ofisi mwenyewe. So, akaambia eti bana, ofisi hiyo nimekuachia kwa sababu nilikuwa na miezi 3 hivi. Bado nikingana najua kufunga funga nguo tu kidogo kidogo nini. So akaniachaga ofisi, akaambia eti bana, baki na ofisi hiyo. Lakini alivyokuja akakuja kukuta tayari nishakuwa niko vizuri, akaniambia dogo, mbona ushakuwa hivi si nini? Lakini kwa wakati nikampigia simu namwambia mwalimu, huko mambo yamekuwa hivi, sijui naweza kafungaje hapa. Ananipigia video call tunaonana nini, ananiambia unaweza kafunga hivi, unafunga hivi. Yeah.
Vizuri sana. Na baada ya Hamisi kuweza kujifunza masuala ya ushonaji, ni nguo za jinsia gani ambazo ulipendelea sana kuwa unazishona mara kwa mara?
Ya, mimi naweza kusema ni ambazo nilizoanzaga hizo nguo za kwanza zilikuwa ni nguo za kike. Ya, nguo za kike zaidi sana nilikuwa nazishonaga. So zikakuja na nguo za kiume, ya, ndio hivyo. So lakini zaidi sana zilikuwa ni nguo za kike.
Kila kazi ina changamoto zake. Na kila kazi au sio? Kila kazi, kila kazi ina changamoto zake.
Anza yako sasa. Yes.
Hebu niambie kwanza, ni changamoto gani ambazo ulishagawahi kuzipata tokea uanze masuala ya ushonaji?
Kwa changamoto ya kwanza, yani sitowahi kuisahau hiyo changamoto hadi sasa hivi iko kwenye kichwa changu. Kuna mama moja nilimshoneaga nguo ikakuwa imemwenea, kila mtu akimwambia TV yako sawa, lakini alivyofika nyumbani mtoto wake akamwambia nguo imeharibika.
Na ndio siku nyingi ilikuwa changamoto ya kwanza mimi na yeye kutokuelewana. Yeah. Yaani siwezi kaisahau hiyo mama, nilitetemekaga sana siku hiyo. Yaani mwili ulikuwa kama vile, yaani nilijifichaga chini ya cherehani. Sababu kile kabati ya juu nikafichaga.
Okay, vizuri sana Hamisi. Oya, tunapiga mastori na Hamisi fundi cherehani, na nimeamua kuja kumfuata kwa sababu pengine yawezekana Hamisi akawa ni moja kati ya vijana wanaochangiza pakubwa sana mama zetu au dada zetu hapa nchini Marekani kuweza kupendeza, kwa sababu ninavyoangalia hapa Marekani bana, mama wanapendeza sana, na kuhusiana na swala ile la mvalio mama zetu wanaachia sana. Sasa ndo maana nimeweza kuja kumfuata kijana anayehusika na swala la ushonaji ili aweze kuniambia kazi yake ya ushonaji anaifanyeje hapa Marekani. Okay, Hamisi kama Hamisi, kipindi hicho ambacho unaanza kushona nguo za kike, natumaini wateja wako wengi sana walikuwa wanawake kipindi hicho.
Yeah, walikuwa wanawake tu wako wengi, wanawake kabisa. Yes.
Pale mtu ambapo anapokuja kuanza kuzungukwa au kuzingirwa na jinsia ya kike, mwanaume kama mwanaume anaanza kuwa na kitu fulani ambacho kinaitwa tamaa ya mwili.
Yes.
Au sio? Niambie wewe, kutokana na hivyo, uliwahi kukutanana na baadhi ya wateja wa kike ambao waliweza kukuletea nguo alafu mwisho wa siku anakuja kutumia kauli zingine ambazo zipo tofauti na kutoa pesa? Ina maana kwamba la muweze kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi ili uweze kumpatia nguo.
Yes, unajua hapa hata hapa tu Bowling Green, so ni kujisimamia. Unajua fundi kama fundi unajisimamia. Hivi vilianza kunikuta kwanza tulipo Dar es Salaam, kamwambia dada fulani, najua dada sitomsaulikaga jina yake, hata kama atanionaga kwenye interview kama na hii tena, jina yake Aisha. Aliwahi kuniambia, yani alivyoniambia tu vitu vya ajabu, nikamwambia nikupime, aliniletea vitu vya ajabu bro. So hizo changamoto zinatukutaga sana, lakini inabidi ujisimamie kwenye kazi na ujipe heshima kwenye kazi yako, na ule mtu mwingine hata mteja atakuogopa na mnakaa mko unaheshimiana bro. Yeah.
Okay. Hamisi, tunaenda kuhusiana na swala la ucheleweshwaji wa nguo za wateja kwenu ninyi mafundi cherehani. Mnakuwa na sifa kubwa sana ambayo kila fundi anakuwa anaitwa muongo. Jina hilo Hamisi wago nakubaliana nalo?
Yeah, mimi naweza kusema kila mtu na mapokezi yake. So naweza kusema kwanza sisi sio waongo. Yaani sisi sio waongo kabisa. Hatuwezi mdanganya mtu nguo yako ulete nguo afu tukudanganya, hapana. Tatizo ni moja kwenye ufundi na kama mimi jinsi ninavyokuaga na utaratibu wangu Hamisi, waga mimi namwambia mteja kwanza ukweli. Namwambia bana, hapa mimi nina nguo. Unaona? Na kama nina nguo nyingi nitakwambia nina nguo nyingi. Kama nina uafadhali nitakwambia nina uafadhali wa nguo. Sasa changamoto wengi wanasemaga ni uongo ni kwamba sisi tunaweza kuwa umekuta nia wa nguo zinashonwa. Unaona? Unakuja unaleta nguo yako. Unataka na wewe akushonee. Fundi anakuambia hapana, utakuja hiyo next week. So lakini umekutaniwa kuna nguo zinashonwa pale. Na huo utaratibu sasa yeye anaenda anachukua ule utaratibu, akija anaondoka, anarudi, anakuja kukuta nguo zake zinafanyaje, hazijashonwa. Unaona?
Oya, Hamisi huyo, mnasikia maneno ya mafundi pale mnaposikia kwamba mafundi waongo ndo hapa sasa tunaenda kuwaumbua, au sio? Naitwa Nicholas OG. Oya, sasa ni hivi, okay, mimi napendelea kwanza nifanye kitu kimoja hapa, sawa? Hebu kwa kushtukiza kabisa, hebu una simu hapo?
Ya, mimi na simu.
Eh? Hebu toa kwanza simu mfukoni. Toa simu mfukoni kwanza. Eh? Ya, kachukua simu. Kachukua simu. Kachukua simu. Oya, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, hii hapa ni BG Online TV na mimi naitwa Nicholas OG, au sio? Naitwa Nicholas OG. Napendelea hapa tuweze kujua ukweli na uhakika kuhusiana na maisha ya mafundi, au sio? Ehe, watuambie pale ambapo waga wanajazajaza manguo mengi sana kwenye meza nini, mteja akija mara huyo anasema kwamba hivi ndo nilikuwa nagusa nguo yako. Mteja akitoka tena hizo nguo anaitupia chini ya meza. Sasa kijana huyu hapa ni lazima leo tuweze kumpeleleza, au sio? Ila mimi nimeweza kukutana na moja kati ya kazi zake ambazo anazifanya mtandaoni. Kijana ni kama vile yupo vizuri. Sasa hatuwezi tukaja kumkubali hivi hivi tu aliyakuwa bado hatujamfanyia maundabundambwe. Oya, hebu njoo kidogo, njoo vipi? Mimi sitaki utumie mtu yeyote message ya kwamba kuna mtu anapiga simu nini ya. Yeah, okay, kidogo tu hapo. Yeah, okay. Ningepende, yeah, okay. Natumaini Asilimia kubwa sana ya watu unaongea nao hapa, wengi sana ni wateja wako.
Ya, wengi tu hapo wateja tu zaidi sana.
Mtu yeyote ambaye naweza nikampigia simu sasa hivi kwenye simu yako anaweza akaniambia kuhusiana na kazi yako.
Ya, unaweza kumpigia mtu yeyote, so kwa sababu hapa mimi kweli kwenye WhatsApp yangu na watu 4,000.
Watu 4,000.
Ya, WhatsApp yangu kabisa na watu 4,000. Piga tu simu yoyote kwa wateja wangu hapa, ndio wajua tu hapo mwanzoni hapo.
Okay, tunaanza na tunaanza na hii hapa, tunaanza na hii hapa. Okay. Subiri kwanza tuanze na hii hapa. Ya, tuanze na hii hapa. Hello?
Halo.
Habari za saa hizi wa?
Ni nzuri za kwako.
Ah, ni nzuri, mzima lakini?
Tuko sawa.
Ya, okay, naitwa Nicholas OG, kijana wa Bowling Green, Kentucky. Sasa nilikuwa napendelea unisaidie kidogo kwa sababu naendelea kutafuta fundi nani ambaye anaweza akanisaidia kwa ajili ya ushonaji wa nguo za mpenzi wangu, kwa sababu napendelea nimfanyizie mpenzi wangu surprise. Sasa natafuta ni fundi gani ambaye anaweza akanishonea nguo vizuri sana ambazo zinaweza zikampendeza mke wangu au mpenzi wangu.
Yeah, kama natafuta fundi, nitafuta Hamisi, anaishi Bowling Green, Kentucky.
Kweli?
Huyo ndo fundi wangu. Mimi mwenyewe naishi North Carolina, lakini fundi wangu anaishi Bowling Green, Kentucky.
Wewe unaishi wapi?
North Carolina.
Kweli? Ah, oya, masaa 8 hapa, masaa 8 na hapa. Yaani wewe vipi? Ehe, kwa hivyo na ukawaida wake kabisa, endapo unampatia nguo, nguo inachukua muda wa siku ngapi ili mtu aweze kuja kuchukua nguo yake?
Ukitia pesa hata siku moja, ile ile siku tu unachukua nguo yako.
Kweli eh?
Yeah.
Asante sana, nashukuru sana, nashukuru sana dadangu.
Asante pia.
Okay. Oya. Naona hapa. Naona hapa mambo. Okay, basi ningependelea tuaminishe sasa wafuatiliaji wetu, sawa? Hamisi kama Hamisi, hebu nijibu kwanza hili swali. Endapo uwaga aucheleweshi nguo, na nukuu maneno ambayo ameyasema huyu dada. Sababu sasa ya nguo kuwa nyingi kwenye meza zenu, chini ya meza, mara ukiingia kwenye ofisi zenu mtu anakutaga kutaga nguo, zile nguo nyingi uwaga zina maana gani?
Ni nguo ama vipapi? Sababu kuna nguo na kuna vitu vimeshakatwa. So kuna unaweza kukuta chini kuna nguo zimeshakatwa ama vile vipapi vipapi vimewekwa pale, so sijui kama unazungumzia nguo gani brother.
Nguo tu mimi nimezoea kufika kwenye ofisi nyingi sana za mafundi cherehani, waga nakuta kabisa nguo ni kama vile hata mafundi simu asipokuwa na visimu vingi vya kuharibika haribika mezani anajiona kama vile labda hajawa fundi hivi. Na hata kwenu pia ili waga linajitokeza sana.
So mimi naweza kusema kwanza kuhusiana na nguo, nguo zikiwa nyingi kwenye ofisi ni mojawapo wa kumpatia fundi anatumika vizuri. Ya, na kama unapata nguo nyingi, yani ndo kazi kabisa ilikuwa inafanyika, kwa sababu kama una nguo inamaanisha kwamba bado polisi sana. Lakini na nguo ukizikuta kwenye meza sio kwenye program ya kushona bro. Sasa sijui kama unauliza nguo gani.
Okay, sasa haraka haraka ningependelea uweze kwanza kuambia wale watu wanaotufuatilia na kututizama muda huu, ningependelea kwanza uweze kuwapatia anwani yako. Unapatikana sehemu gani, namba yako ya simu na vipi wanaweza wakakupata?
Ya, mimi napatikana Bowling Green, Kentucky. Napatikana kwenye, nakaa kwenye nani, kwenye house. Akikuja hapa wanakaa kwenye house, wakitafuta kwenye namba za simu wanatafute 270 418 0287. Yeah.
Vizuri sana. Kwa sisi watu ambao labda hatujui Kiingereza, hili hapa limetusumbua kidogo, lakini tutasaidia kidogo kwa wale ndugu zangu ambao hatujui wote Kiingereza. Ningependelea ninukuu hizo namba zake. Hamisi amependa kumaanisha kwamba namba yake ya simu, ya namba ya simu ya Hamisi, namba ya simu ya Hamisi ni hapa. Amesema namba yake ni kwa wale watu ambao wapo Marekani 270 41 80 287. Au sio? Hiyo ndo namba ya Hamisi Fundi. Na Hamisi kama Hamisi, wewe ni mwanaume ambaye upo kwenye mahusiano au?
Sasa umeshaingiza rosi bro. So vitu gani hivi bro?
Nauliza vipi, ningependelea tufahamu watu wasije wakajileta leta kumbe Hamisi ni mume wa mtu alafu unajua hizi kazi zina changamoto.
So ya mimi kweli ya mimi naweza kusema kweli nipo kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano.
Ya tuseme kwa sio hapa lakini so
Ila mahusiano, okay, mahusiano yako yanahusiana na nini zaidi sana? Kwa sababu tunajua
mahusiano Bowling Green ama wapi?
mahusiano yako ambayo unayo wewe yanahusiana na nini?
So mahusiano yangu yanahusiana na watu bro. Mahusiano yangu yanahusiana na watu.
Yanahusiana na
Yeah, kwa sababu wala hata wateja wakija hapo ni mahusiano. Sijajua hiyo mahusiano gani wanataka kuniuliza bro.
ya, mi nimesema kwamba mahusiano yako yamehusiana na nini? Ina maana kwamba kuna aina nyingi sana za mahusiano. Kuna mahusiano ya mtu na mteja wake, mahusiano ya mapenzi, sawa, mahusiano ya undugu. Ya, mimi sasa ndo napendelea wewe uniambie hayo mahusiano yako yanahusiana na nini?
So mahusiano yangu tu yanahusiana na watu, sababu mimi kama naweza kusema wateja na mimi ni mahusiano.
Okay, vizuri. Upo kwenye ndoa lakini?
Mimi kwa sasa yani naweza kusema nipo kwenye ndoa so.
Upo kwenye ndoa?
Yeah.
Okay, vizuri sana. Kwa wale wafuatiliaji wetu pale ambapo mnakuja kumtafuta fundi nguo ambaye anaitwa Hamisi kutokea hapa Bowling Green, Kentucky. Kwa hivyo kuweni na ile nidhamu kidogo, kwa sababu huyu hapa ni mume wa mtu. Sehe, kuweni na nidhamu kidogo, huyu hapa ni mume wa mtu kabisa. Huyu hapa sio mwambino huyu. Huyu hapa ni mume wa mtu. Au sio? Okay, haraka haraka Hamisi ni muamini wa kanisa gani?
Oh, kwa sasa hivi brother. Sina kanisa bro.
Una kanisa?
Yeah.
Kweli?
Yeah, mimi kila kanisa naingiaga lakini so sijajua kanisa hapa majina yao, lakini kambini Nyarugusu nilikuwa naingiaga Kadafu.
Na
Ndio nilikuwa naingiaga Ebeneza kule. Yeah, sasa sijajua kama hapa kuna sababu kila unasikia kwa Pastor Polo, kwa Pastor nani, kwa Pastor nani. Sasa zote naingiaga, sijajua ni kanisa gani, lakini kwa sasa hivi hapa bado sijakuwa na kanisa.
vizuri sana, haraka sana, vizuri. Okay, uhakikishie watu wetu wanaotufuatilia, Hamisi, kwa upande wa nguo za kiume unashona nguo za aina gani?
So nguo za kiume nashona nguo zote. Yaani kwa kiufupi, kwa vitu vyote vya ushonaji vyote navishonaga. Nashona coat, zile suit aina yoyote ile itakuja, zitakuwa kaunda suit, ikiwa suit ya kawaida, zikiwa yani tu suit ile ambayo najua mimi na fashion fulani ambayo nataka niitengeneze, njoo kwangu nitakutengenezea. Yeah.
Na kwa upande wa nguo za kike vipi? Nguo gani ambazo zinakupatia changamoto kushona?
Nguo ambazo zinanipa mimi changamoto kushona, ambazo nazo huzitumia hesabu nyingi sana ni nguo za kiume.
Nguo za kiume ndo ambazo unatumia hesabu kubwa, lakini nguo za kike ni kama vile ni mseleleko.
Tu sawa, nguo za kike hazinaga usumbufu sana, lakini nguo za kiume ndugu yangu zina changamoto kwa sababu ukishona suruali itafanya siku nzima unaishona. Yeah.
Na mteja anapokuletea nguo, una uhakika wa kumhakikishia mteja wetu siku ya leo endapo amefika ofisini kwako, sawa? Amekuuliza una nguo? Hapana, sina nguo nyingine ambayo ipo mbele, sawa? Endapo amekuachia nguo yako, una uhakika na kusema kwamba ana haki ya kuja kuchukua nguo yake baada ya siku ngapi?
So kama kisi ulivyosikia mteja wangu aliniambia kwamba alikwambia, bwana, ukihitaji kwa Hamisi ukimpatia pesa. So mimi nadili na pesa bro, hapo tunadili pesa na uaminifu kivile. So mimi na mteja wangu mmoja ambaye ni siwezi kumsahau, huyu mteja nakuwa namkubali sana. Ya, anakujaga na mzigo wake, akisema akinipigia simu tunajua mzigo umeingia. Ya, ni mmoja mama fulani hivi, sijui tumtaje.
Hebu nitajie wateja wako wakubwa sana, aidha wateja wako ile top 5 ya wateja wako wa hapa kwanza nyumbani. Tusitaje wateja wa mbali, sawa? Aliyakuwa wa hapa karibu kabisa wa nyumbani hatujawafahamu. Nitajie wateja wako wakubwa sana ambao unawahakikishia watu wa kwamba mkiona wanapendeza, aidha ukiona fulani na fulani na fulani wanapendeza, basi ujue kwamba mimi Hamisi ndo nimehusika kwa ajili ya kushona hizo nguo.
Yaani wale top 5 naweza kusema wa kwanza ni Mama Kibe.
Okay.
Ya, yule mama anakujaga na mzigo wake, anafanya kazi vizuri kabisa.
Okay. Wa pili?
Wa pili Selina,
Okay. Wa tatu?
wa tatu Bibe,
Okay. Ehe, wa nne?
wa nne Nyota anaishi nani Michigan.
Okay. Wa tano?
Wa tano ni Mama Eliza anakaa Arizona.
Hao ni wateja ambao ukiwaona wanapendeza popote pale, kuwe kwenye company, kuwe sokoni, kuwe kanisani, kuwe kwenye sherehe, basi ujua kwamba aliyehusika ni Hamisi. Na Hamisi hapatikani sehemu nyingine, anapatikana hapa hapa Bowling Green, Kentucky, au sio?
Basi kwa kumalizia kabisa exclusive interview yetu, Amisi kama Amisi ni kijana wangapi kwenye familia ya watu wangapi?
So mimi naweza kusema kwenye familia mimi ndo wa kwanza. Yeah.
Amisi ni first born kwenye familia.
Na madada wengi tu, lakini na wadada sita ndo wananifuata nyuma, so yeah.
Una madada sita. Una mali hizo.
Yeah, yes, no mali kweli.
Kweli eh?
Yeah, dada zangu wako sita, nimezaliwa mwenyewe mwanaume kwenye familia yetu, so wengine wote ni wanawake. Yeah.
Hamisi, hivi mlango wako unafunguliwa wakati gani na unafungwa wakati gani? Eh? Njoo kidogo, njoo kidogo.
Hiyo issue sasa.
Njoo kidogo, njoo kidogo fundi, njoo kidogo. Oya. Fundi huyu hapa, fundi huyu. Fundi, hizi ndo swali za kujuma fundi. Hebu kidogo kidogo. Si ofisi yako ina mlango lakini.
Yeah, ina mlango, so unauliza
Si waga unaufungua okay, si waga unaufungua mlango wako?
yeah, nafunguaga.
Si waga unaufunga?
Naufunga, yeah.
Okay, basi waga unaufungua muda gani na unaufunga muda gani?
Mlango kila, yani naweza kusema mlango kabisa. Najua mtu akiamka wewe umeshaoa ama bado.
Okay, yani tuseme kwa vyovyote vile tunapendelea tu tukufahamu kwamba mlango wako unafunguliwa wakati gani na unafungwa wakati gani.
Mimi najua mlango naufungua saa 12 sasa. Nikiamka tu, sababu mimi nikitaka kushona naamkaga saa 12 ama saa 11 naamka nafungua ni asubuhi hizo. Nafungua asubuhi. Yeah.
Oya, swali ndogo lakini muda mwingine inakuwa ni kipimo cha akili. Naitwa Nicholas Uji, kijana Bowling Green, na hii hapa ni BG Online TV. Asante.